Yes, siku hii hapa ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 8, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumanne tarehe 31 mwezi wa 8. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikunyambulie magazeti yetu pendwa haya hapa kama ilivyokuwa ada asubuhi na mapema, basi sisi tunakuwa tunakuletea magazeti yetu haya hapo kutoka katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na bila kupoteza wakati sasa tuanze na gazeti la Habari Leo. Wanasema tozo mpya hukumu ya Gwajima, silaha ni leo, kituo kukabili ugaidi kuanza Oktoba. Kwambia kwanza kazi Oktoba. Mradi wa maji wanufaisha watu milioni 1 pale East Africa Community. DPP IGP wanasheria mkuu wampinga Mbowe. Majaliwa akumbusha polisi maagizo ya Samia. Ukurasa wa nyuma anasema Rwanda yaipamia Mali kombe la dunia yaipania. Pia nakwambia Nunga sina kinyongo na Haji Nabii awatuliza mashabiki Yanga Stars kuondoka kesho. Samatta anakwambia hajaripoti bado. Gekul azindua kamati tamasha la michezo. Gazeti la Nipashe anakwambia mawakala atwishwa zigo migogoro, makala atwishwa zigo migogoro ya ardhi. Huyu ni mkuu mkoa anakwambia Dar es Salaam. Anakwambia wavamia nyumba kuchimba dhahabu, watakaopata msamaha kodi ya majengo hawa hapa. Utata anakwambia wamalizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Jamhuri anakwambia yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Wanakwambia hapa mtoto moto ulivyotelekeza nyumba 19 za Rufiji. Kilio cha wakazi Magomeni Kota sasa chaanza kusikika. Anakwambia Bawacha nayo ya mjia juu IGP Sirro. Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe, watakaopata msamaha na kodi ya majengo. Utata wamalizika kuhusu nyumba zenye ruku nyingi. Ukurasa nyuma wanasema Simba ngoma ya wakubwa Septemba 19. Kocha Zanaco aichambua Yanga, aeleza ubora wa Morocco, anakuambia huku Makambo naye akitoa ujumbe mzito kwa mashabiki. Gazeti la Majira wanakuambia Waziri Jafo akiwekea ngumu kiwanda Dar es Salaam. Hamza aziko usiku makaburi ya Kisutu. Ni kazi ya kuondoa risasi mwilini yachelewesha mazishi yake. Ni yale yaliyoshambuliwa polisi kuua watatu mlinzi SGS na kujeruhi watano. Polisi wakamata silaha za kivita. Mradi anakwambia Njengendwa Ihuma wategewa bilioni 13. CCM yapuliza kipyenga Usheta. Ukurasa wa nyuma wanakwambia maandalizi ya wavu ya African National Cup ya panda moto. Nabi apewa mbinu kutoboa kimataifa, mashabiki watulizwa. Kocha na Zanaco akubali uwezo wa Jesus Moloko. Taifa Stars anakwambia wafuata DRC leo. Uhuru wanakuambia fursa kibao ujenzi bandari kavu ya Burundi Kibaha. Ripoti tuhuma za Gwajima silaha kusomwa bungeni leo. Waziri mkuu atia mguu jeshi la polisi, ataka zingatie miongozo walioitoa Rais Samia. Samia alitoa shilingi bilioni 40 kwenda umeme kuweka umeme Mbeya. Anakwambia meno ya tembo kilo 20, silaha ya kivita yenye risasi 28 za kamatwa. Serikali yaja na hoja 4 kumpinga Mbowe. Ukurasa nyuma anakwambia Pogba Digia wamtaja Ronaldo. Idadi ya mabao aliyofungwa Yanga Sport Club Zanaco siku ya wananchi. Makambo D Juma wampa jeuri Nabi wa Tanzania waula pale Kafo. Haya, hapo nakwambia Stars matumaini kibao. Jamvi la habari wenyewe wanasema bilioni 45 kuanzisha vituo atamizi kuendelea kuanzisha vituo atamizi kuendeleza ubunifu. Wananchi wasubiria kwa hamu aweni tozo za miamala leo. Wampongeza Rais Samia kusikia kilio chao na kufanyia kazi kwa haraka. Matumaini ya serikali itakuwa ni kupunguza mzigo wa wananchi. Haya, anakwambia aomba Utekelezaji uanze mara moja baada ya marekebisho. Waliochanja uviko 19 wafikia kama milioni 3 laki 3 na uchee hivi. Jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja 9 wanaswa kwa ujangili pale Katavi. Ukurasa wa nyuma anakuambia ifahamu miji mitano duniani yenye gharama za nchi za chini zaidi ya kuishi. Anakuambia Mkude chini ya ulinzi mkali Simba pale. Manara awashukuru mashabiki wa Yanga kwa kumpokea. Banda wa Simba ayatiwa timu aitwa timu pale taifa, timu ya taifa Malawi pale. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumanne. Gazeti la Jamvi la Habari ndo tulikuwa nalo hivi katika ukurasa wa mbele kabisa, Mama Samia pamoja na waziri wa fedha wenyewe wanakuambia wanasubiria kwa hamu sana aweni za miamala ya tuzo leo hii hapa. Kama unavyojua bunge linaanza leo. Basi wanakuambia Makambo D Juma wampa jeuri Nabi. Ili ni kwa gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma pale, ukurasa wa mbele wanakuambia waziri mkuu atia mguu jeshi la polisi. Gazeti la Uhuru hilo. Majira wao wanakuambia hapa Hamza azikwa usiku makaburi ya Kisutu. Anakuambia waziri Jafo akiwekea ngumu kiwanda jijini Dar es Salaam. Gazeti la Nipashe pia wanakuambia wavamia nyumba kuchimba dhahabu kama unavyoona hapo. Anakuambia watakaopata msamaha wa kodi ya majengo ni hawa hapo. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri kabisa hii hapo habari. Gazeti jingine hili hapa la Habari Leo wenye kuambia tozo mpya hukumu ya Gwajima silaha leo, kituo kukabili ugaidi kuanza kazi Oktoba. Mpenzi mtazamaji, basi mimi sina la ziada. Magazeti ndio haya hapo. Mimi nikutakie tu siku njema, na muda si muda hapa nitakuwekea matangazo ya Amka na BBC. Endelea kukaa na Mkatavi TV.